Reality. Unaweza pata mnateseka na mtu gavana, mnahangaika, mwanamke anavumilia shida na raha, mkianza kuzaa watoto mnazaa firstborn, mnazaa mkiwa na shida. The moment mwanaume anapata tu pesa hivi, anaanza kucheat na anasahau bibi yake. Kwa nini?
Sasa mimi nitajua maneno yenye kwa nyumba za watu venye wanaachana kweli?
Ah, sasa ndio mimi nakuuliza tu sasa tu reality. Mbona wanaume wana cheat gavana? Kwa nini?
Mimi nilianza na wewe kama tuko maskini. Tumezaa watoto sasa ni watatu. Sasa nimepata pesa. Nimekucheat. Ama nimetoka nimekufukuza.
Nitajuaje? Gavana, nitajuaje? Nitajuaje?
Okay, in short tuseme mimi sijui kama sijui kwa nini wanaume huwa wanacheat wakipata pesa, sijui.
Haujui kwa nini? Na huyo Ken ni rafiki yako, Baba Ashley ni rafiki yako.
Sasa kama Ken na Baba Ashley na hata Baba Ashley mimi hawezi cheat. Huyu mwanaume anakuwa na heshima sana.
Wewe unasemaje hizi cheat na sisi tumeprove ana cheat bibi yake, gavana?
Umeprove?
Kwa nini? Kwa nini unamtetea?
Okay, ni sawa basi, ana cheat. Ah, sawa basi, ana cheat eh. Uh-huh.
E, na ndo sasa si ati ehe, ndo sasa nakuuliza wewe kama mwanaume wa hii nyumba, kwa nini wanaume wana cheat?
Mimi nitajuaje kwa nini wanaume wana cheat na mimi huwa si cheat?
Nitajuaje ucheat gavana? Nitajuaje?
Lakini sasa okay, kwa hivyo unajua wewe unakuwa tu insecure kila siku. Wewe unakuwa tu insecure kila siku, unafikiria tu mimi na cheat.
Si ati
Ama wewe huwa una cheat ndio maana unafikiria mimi na cheat.
umewahi nipata? Nitacheat saa ngapi?
Na mimi umewahi nipata.
Mimi nitacheat saa ngapi? Kazi zimenishika kwa hii nyumba, nifue, nioshe vyombo, niendee watoto shule.
Na mimi umewahi nipata.
Nitacheat saa ngapi gavana?
Mimi nami natoka hapa naenda kwa ofisi, natoka kwa ofisi nakuja hapa. Na cheat saa ngapi?
Uko kwa ofisi siko Komelo nako huko.
Sasa Cocomelon akiwa kwa ofisi unasikianga naendanga naye.